Katika zama hizi za maendeleo ya kiteknolojia, matumizi ya mifumo ya TEHAMA yamekuwa sehemu muhimu ya utendaji wa taasisi za umma. Mifumo hii inahusisha sio tu matumizi ya teknolojia katika kuboresha huduma, bali pia ni muhimu katika kuhakikisha uwazi, ufanisi, uwajibikaji katika usimamizi wa rasilimali za umma. Hivyo ni muhimu kila taasisi ya umma kuhakikisha inaweka mazingira wezeshi ya matumizi ya mifumo, lakini pia kuhakikisha matumizi bora ya mifumo mbalimbali.
Lengo hasa la semina yetu hii au mafunzo yetu haya ni kuhusu mfumo huu wa ICT Register. Mfumo huu wa ICT Register una lengo kubwa la kuhakikisha maafisa IT pamoja na vifaa vyao au vifaa ambavyo vinatumika katika TEHAMA vinaweza kuweza kurekodiwa na kuwekwa kwenye sehemu moja kwa maslahi ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Sasa kwa kupitia sheria hii ya Mamlaka ya Serikali Mtandao tumeanzisha mfumo huu wa ICT Register ili kuweza kuhakikisha tunaweza kuwajua wataalamu hawa Zanzibar nzima wako wangapi, wako wapi na wanafanya nini. Na zile taasisi ambazo hazina hawa wataalamu tutafanya haraka kuhakikisha kwamba wataalamu hawa wanafika ili kuendelea na majukumu hayo.
Hivyo basi ina vitengo tofauti. Baada ya hiyo mifumo au from the sketch wanaanza kudesign mfumo from system analyst, programmer, mtu wa security mpaka finance kwenye testing, EGAZ wanafanya kwenye process zote hizi. Kwa hivyo tunahakikisha mifumo ambayo inatumika serikalini au ofisini inakuwa usalama.
Ambazo zimeendelea kidijitali, huenda au pengine nao zilianza hivyo hivyo, hilo tatizo lipo. Sasa ukisema uogope umeme na internet, usende kwenye mifumo, manake maendeleo hayatokuja. Lakini na vile vile tukishakwenda kwenye mifumo, zile changamoto sasa zikiwa zinatokea, ndio tutapata ile pushi sasa ya kwamba tulishughulikie swala la umeme na internet.
Hilo tumeliona kwamba sasa hivi watumiaji wa mifumo, kwa sababu kuna mifumo ya uhasibu, kuna mifumo ya ununuzi ambao watumiaji ni yao maafisa manunuzi ama mahasibu. Kwa hiyo hilo jambo kama mamlaka serikali mtandao tutaangalia katika kufanya hii capacity building kwa watumiaji wote wa mifumo. Kwanza tumeanza na hao maafisa ya TEHAMA kwa sababu tunajua matatizo mengi yanaanza kwa wao ili kuweza kutatua zile changamoto wakati wa utumiaji mifumo.